Bonta Media. Mimi naitwa Prince Maarifa.
Bora utunze mdomo wako, mimi sio mwizi.
Leo hii tuko pande fulani za Kijichi ambapo tukutana na mtu mzima SAYG ambaye atajitambulisha.
Kwa hiyo ni bora uache kunitukana. Kwa hivyo niambie, hivi uliona niko nao?
Mambo vipi bro?
Kama niko nao, kwa nini niko
Fresh kabisa ndugu yangu.
Kama kawaida.
hapa kukuulizia mimi?
Kama kawaida tu.
Mimi sio mjinga.
Maisha vipi?
Unatakiwa shughuli za kuja kukutafuta.
Si unajua mishe zinaenda. Mishe zinaenda kwa sababu yote Mwenyezi Mungu ndiye anaweza.
Unakaribisha pia.
Naona umedamshi sana micheni nini.
Unajua lazima
Hapo?
Iweke hii hapa.
iwe hivyo. Unajua
Haya, sawa.
Tumia mikono yako.
ukishakuwa star lazima uwe hivyo ya.
Sijali, mikono yangu ni misafi.
Na mbona mna chakula kingi hapa mama?
Juzi tumeona tumesikiza interview yako ukiwa TBC FM, umefunguka mengi sana kuhusiana na mapenzi.
Acha kuuliza na ufurahie mwanangu. Najua umeenda kwenye kamari leo. O Mungu wangu.
Sasa leo tunataka tuzungumzie kuhusiana na kazi zako.
Tabia yako iliniletea bahati mbaya. Acha kuwa mpinzani, sawa eh?
Umekuwa kimya sana, umetoa nyimbo yako ya Kokoliko, bado video hujatoa.
Wewe kaa tu na ule. Hey, acheni kufanya kazi vijana.
Nini shida?
Njoni mle, njoni, msione aibu. Njoni hapa.
Nafikiri kwanza mimi kuzungumzia
Unaweza kunifungulia tena?
Kaa taratibu, wanakula.
sehemu ya mapenzi ni sehemu ambayo ni sahihi sana kwangu, kwa sababu
Saidia tuongee.
Jisikieni huru, msichukue chochote kile.
ukiniangalia mimi mwenyewe mwili wangu, mimi mwenyewe mtu wa mapenzi, yani nafanana na mapenzi.
Kwa kiko cha kutosha. Kama utaenda tafadhali tuko nakula.
Kwa hiyo lazima nizungumzie nafasi kama hizo, na ni nafasi ambazo zinanifaa.
Samahani, asante. Kweli naomba matumaini.
Lakini pia kwenye swala la nimekaa kimya kwenye video, ni
Kesho kufanya ukija hapo unaendesha gari lako mwenyewe.
Sasa hivi inawezekana.
swala ambalo liko kwenye utaratibu, sababu
Si ndio Kola?
Ndiyo.
hatutaki kutengeneza video ambazo tunaenda kufikiria kwamba kwa nini tulikosea wapi.
Nahitaji kushinda mara moja zaidi. Itakuwa rahisi kwa Paula kupata bahati.
Tunataka tunatengeneza video ambazo kila mtu akiangalia anasema kweli msanii unajua lazima abadilike, na anapobadilika na kuwa hatua kwa hatua.
Napatia, ni rahisi. Kuleni jamani, kuleni, msione aibu. Kiko chakula kingi sana hapa.
Ndio.
Kwa sasa hivi mimi kulingana na level yangu, kulingana na muonekano wangu, sitakiwi tena kufanya video zile ambazo watu wakiangalia wanaanza kujaji.
Umewahi sana Romina. Una shauku sana ya kuungana tena na Pinky, eh? Hebu subiri, subiri, Nataka kuhakikisha kwamba sitamaliza.
Kikubwa ni kwamba tu ni kwamba budget ipo na tunajipanga tu kufanya video ambayo ni nzuri.
Kila la heri basi, au unatakiwa kusema safari njema.
Na niseme tu kwamba kwenye swala la video sikutaka kwamba niachie video moja. Kuna Kokoliko, kuna Sielewi na kuna nyingine mpya ambayo sijaitambulisha bado.
Halo, mwanasheria, unakaribia hapa? Ndiyo.
Kwa tutafanya video tatu kwa wakati mmoja, kama nilivyowaahidi mashabiki zangu kwamba itakuwa ni back to back kuanzia audio na video.
Subiri, nitakupigia.
Nafikiri wanaona kwenye audio naachia audio kwa wakati kwa wakati, umeelewa? Kwa hata video tunafanya video tunaachia back to back. Kwa ndio maana unaona kwamba sitaki kufanya video kwa kukurupuka na kukimbia, iko hivyo.
Ulikuwa unafanya nini?
Captain Modeli mwandishi jaji mkuu
Tumeona mabango mengi katika show yako ambayo yanaenda kufanyika Kigoma.
Ulifanikiwa hivi?
Je, umejipangaje kuhusiana na show hiyo na maandalizi yake yako vipi?
Ndiyo, nadhani tulishaweza kumshawishi, lakini nitaongea naye tena.
Ni bora uhakikishe hivyo, kwa sababu unajua kuangalia hapa, na kama utaharibu utajutia.
Mimi niwaambie tu kwamba walioko kule nafikiri wajipange kwa mapokezi mazuri na kuenjoy sana. Unajua kule wamemisi sana kwa sababu wengi wanaenda wanabandika posters kule, halafu wasanii wengi hawaendi.
Umenielewa eh?
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi naenda kutoa kiu ya wale wote ambao wanamisi kwa wasanii, na si kwamba naenda peke yangu, lakini
Wanawake, samahani sana kwa kusababisha matatizo,
Kazi, hauna haja ya kuomba msamaha.
maandalizi kule yako poa, yako vizuri, yanaendelea.
Haukufanya kosa lolote.
Na mimi hapa tena ndio hivyo kama unavyoona, maandalizi pia
lakini hilo lisingetokea kama nisingefanya kazi hapa.
Tafadhali jilaumu mwenyewe.
yanaendelea vizuri tu. Si kwamba naenda peke yangu, naenda na surprise ya wasanii kibao.
Ushawishi ingekuwa kufanya kosa lolote.
Nilishawaambia kwamba niko na madansa ambao walikuwa wanadansi na wanafanya kazi kwenye video za Mwana FA, na nipo na
Haya, nitakuja. Wanawake wana jukumu pekee. Endelea na matangazo yako.
Tuko hapa kwa sababu timu ya kutoka Blue Epic Vijana, kampuni ambayo Maga anamiliki.
Kangamoko Chura wa Buza. Nafikiri unajua ukitamka Buza kwa Mparange kila mtu anaelewa kwamba kule ni balaa, kule ni hatari, unaelewa vizuri.
Si rasmi kwa taarifa yako.
Nzuri.
Lakini pia nina wasanii ambao unaenda nao kama surprise, wanatoka wengine wanatoka Tip Top Connection.
Vifaa tunavyo kama wanawake kutoka Tip.
Sina
Yeah.
Je, umejipangaje kuhusiana na mazoezi?
shaka. Naweza kumtafuta Pink. Simu yake imezima.
Unafanya sana mazoezi ya kuingiza vocal za stage?
Pesa unaweza kuongea kuhusiana na Maga kwako.
Mtu akisikiliza sauti inayotoka hapa ndio atakao kutana nayo kule,
Sawa.
Sawa, itakuwa tena kuwasaidia.
kwa sababu mimi huwaga sibahatishi kwenye swala la vocal na swala la mazoezi tunafanya.
Jamani, samanini, nahitaji kushughulika na kitu. Tunaendelea kupokea mizigo.
Unajua lazima kila sehemu
Ndiyo,
Nitakuja
unapoenda uwe
sawa.
Samahani, nahitaji kurekebisha.
na show ambayo inawafanya watu waendelee
Haya,
Asante.
kuburudika na kuenjoy na waendelee
nitawasaidia.
Samanini jamani.
kukukumbuka. Kwa mazoezi ni muhimu sana, tunafanya mazoezi na si mazoezi ya kuimba tu. Unajua show za sasa hivi, ndio maana nikasema kwamba ninaenda kule Kigoma Ijumaa hii hapa ya tarehe 3, naenda kuonyesha mfano kwa wasanii wote walioko kule, ili sasa, kwa sababu nilishawaambia kwamba mimi lazima niende nikawaonyeshe njia.
Halo Yaya Esther, unaweza kuangalia kama Maga bado yuko nyumbani? Wafanyakazi wa bidhaa anaoshirikiana nao wanamsubiria. Asante.
Sasa kuwaonyesha njia ndo kama hivyo, naenda nakutana nao, tutazungumza mambo mengi, tutawaelekeza vitu vingi, lakini pia kwenye show waone kwamba msanii anatakiwa afanye show za aina gani.
Kwa kupitia ushahidi wote, mahakama imemkuta mtuhumiwa Romina Andara Mravo hana hatia.
Wasanii wengi wamezoea kuona mtu anapanda stejini anaimba tu, lakini sisi au mimi na timu yangu show tunayoifanya, sijui niseme kwamba ni show ya aina gani.
Imeamuliwa.
So lazima wajue kwamba huyu ni SAYG kabadilika
Romina,
Imekwisha sasa Romina.
kikubwa sana kutokana na watu ambao naishi nao na watu ambao nashinda nao.
Nitahakikisha haki zako zote mahakama izungumzie.
Yani
Je, umeshawahi kwenda Kigoma hata mara moja au Kigoma ndo home?
Asante kwa kila kitu ulichonifanyia.
Kigoma ndo nyumbani, Kigoma ndo nyumbani, lakini toka nimetoka kule sijawahi kufanya show pale.
Nilishukuru Romina. Endelea tu
Nafikiri kipindi nilichokuwa nataka kwenda kufanya show kanda nzima ya Kigoma, mkoa mzima wa Kigoma kule, ilikuwa ni wakati nimefanya nyimbo ya video ya SMS.
Daniela,
Wakati nimefanya video ya SMS ilikuwa ndo wakati wa kwenda kufanya show kule, kwa sababu ile video ilifanya vizuri, nafikiri TV zote zilifanya kazi ya kuplay ile na kumsupport SAYG kufanya promo ya ile SMS.
nataka nipongeza. Hapana, sikubali. Nilimuua baba Anatakiwa kutumikia adhabu kwa kumuua. Nawezaje kufikiria
Lakini baada ya hapo kuna mambo yaliyosababisha, nafikiri kila mtu anajua, wakati wa corona,
Yaani wanastahili haki na sitakubali hili.
wakati wa kifo cha marehemu Magufuli, na baada ya kuwa pia amekuja Rais Samia pia mambo naona ambavyo yametokea na nini, lakini hadi leo bado tunaendelea vizuri, na kwa sababu kila mtu anajua kwamba lazima
Sitajiachia hili lipite, Romina. Mara moja tu Daniela, tuko kurasa moja. Sitakuacha uonekane kwa kumsingizia Kwa hiyo ujiandae, kwa sababu sasa hivi mpira uko mkononi mwangu.
kwenye nafasi ya muziki wa Bongo Flava imechi vizuri, ikae vizuri, ikae sawa. Ndio maana naona kwamba show hata watu wengine wanafanya show, mbona mimi kule naenda kuwaonyesha kwamba nafanya kitu gani.
Romina, twende. Kazi anakusubiria. Tulia Daniela, tutakuelekea kwenye chakula.
Cha msingi tu ni kwamba kama ni mtu anakuwa ametembelea akaunti yako, akaona ninachokizungumza, yeye ajitokeze tu, na
Njoo twende, twende.
Yaya, vipi Martha yuko?
hata kama haja amshawishi mwenzie aje, kwa sababu naenda kufanya kitu cha tofauti sana.
Nilikuwa nikimtafutia Martha.
Hata mimi sijamuona bosi.
Je, kuhusiana na mapromota umepanga vipi? Kwa sababu mapromota
Bwana Carlos.
Yaya, yuko wapi?
inaonekana ni watu ambao wanapiga vya juu sana.
Nimemtafuta pia Bwana Carlos.
Hilo ni swala ambalo linakaa katika utaratibu.
Pesa alipiga, alikuwa anamtafuta Martha.
Unajua kila mtu anakuwa na namna yake anavyofanya kazi, lakini swala la mapromota, mimi najua, unajua kila kazi lazima iwe na watu.
Alihitajika mgahawaani sasa hivi. Hayupo. Hakuna aliyemwona tangu jana usiku.
Kwa hiyo watu lazima ukae nao vizuri. Swala la msingi ni kwamba mapromota wanafanya vizuri kufanya promo ya show yangu. Kwa hiyo siendi kubahatisha.
Nilikuwa na furaha
Siendi kubahatisha, na si kwamba naenda kuangusha watu. Sababu kule ni nyumbani, lazima nikafanya heshima. Kwa mfano, ukiangalia Diamond alienda Kigoma miaka 10 ile ya Diamond. Umeelewa vizuri? Alienda na wasanii kibao na alifanya vizuri na kila mtu aliona kwamba maisha safi, yani kwenye muziki nini hivyo fresh, mambo yanaendelea. Kwa hiyo mimi ninachokifanya ndio kama kile, siendi kufanya mambo ya kubahatisha. Naenda kuwafurahisha wale wote ambao wamekaa muda mrefu hawamuoni SAYG akifanya show kule, ila naamini wananiona kwenye vyombo vya habari, kwenye media, online TV nini na
Hivi kweli unafanya kazi yako wewe?
Kila ushauri kwa uhakika.
kwingine kote wananisikia kwamba SAYG anazidi kupambana, SAYG anafanya kazi, na SAYG sasa hivi ni star.
Kwa sababu hukufanyi kazi yako vizuri, Romina hawezi kuachiwa huru tu.
Huwezi kumzungumza Ibra ukamweka pembeni SAYG, ujue kwanza Ibra itakuwa anakaa chini alafu SAYG anakuwa juu.
Sitakubali hilo Romina. Sitamruhusu huyo mwanamke achukue kila kitu kutoka kwako. Bado unaweza kukata rufaa, Daniela. Bado tunaweza kupinga maamuzi.
Sema issue ndo hapo, utaratibu tu wa kuwa kwamba SAYG sasa anakaa level gani, yani level yake imekaaje,
Hiyo inamaanisha hawezi kufungua mali zake.
Daniela,
ili sasa kila kona, kila kona, kila TV, kila nini, sekta zote yani.
Sasa kuna umuhimu gani wa hilo tena?
Unazungumzaje kuhusiana na swala la management kwa sasa? Je, unahitaji management?
Carlos,
Daniela,
Management, unajua swala la management ni swala muhimu kwa kila msanii,
Carlos, sio wakati mzuri.
kweli sio wakati mzuri.
lakini mimi nasema tu kwa kwamba wengi tu wananiuliza hata hilo swali sio la kwako tu kwamba wewe una management na nini.
Ha? Unafahamu ni mtoto wa mwanzo wa Unatakiwa kufikiria, unatakiwa kuzingatia familia yako zaidi.
Swala la management, mimi siku ya kuweka wazi management yangu ndio wao watajua kwamba SAYG anafanya kazi na watu gani na watu wa aina gani na wanahitaji nini kwa SAYG na SAYG anahitaji kitu gani kwao.
Kuliko kuzingatia pesa zaidi.
Katika mziki SAYG anataka nini, anategemea nini na anatarajia nini katika mziki.
Ni bahati yangu, samahani.
Kwa hata ile management nayo pia inategemea nini, inatarajia nini kutoka kwa SAYG.
Nitapumzika kidogo.
Sijui kama umenielewa. Kwa swala la msingi nafikiri ni hilo tu kwamba watu wajipange kama mimi nilivyojipanga.
Tulia Plus. Vitu hivi ni kawaida.
Support ni ya muhimu sana.
Unatakiwa ushindwe ili ushinde.
Kama hivi Bonta mmekuja, haya ndio tunayatafuta na haya ndio
Nimeshapoteza nyingi sana je.
Ndio maana unatakiwa ufanye vizuri safari ijayo, si ndio?
tunayataka. Respect sana, ninashukuru sana. Lakini sasa tusiishie kuandika tu majina ya watu wengine.
Wewe kopa pesa zaidi ili uanze upya.
Ya, ukiandika SAYG pale, unajua SAYG ana watu wake.
Kumbuka Plus rangi yetu lingine inang'aa vizuri.
Ya, SAYG. Jewe, tambulisho mpya, jewe.
Una comment gani kwa Paula na Rayvanny katika ndoa yao mpya ambayo
Halo Carlos.
Baba,
itafungwa hivi karibuni mwezi ujao?
Martha alienda kwenye duka la magari.
Comment sio mbaya. Kwanza ni unajua mimi siwezi kusema kwamba kuna comment mbaya yote.
Sio kwenye duka la magari kwa sasa, lakini simuona jana. Kwa nini? Tatizo nini Carlos?
Chochote kile kinachotokea kwa Rayvanny na Paula, mimi
Martha
Basi mpigie bibi sasa hivi haraka.
kwangu ni kizuri. Na nikwambie tu kwamba wewe hujui kama mimi niko karibu sana na Rayvanny. Hujui kwamba niko karibu sana na Rayvanny.
Hey!
Lakini nikwambie tu kwamba Rayvanny mimi tumezungumza vizuri, na kwa sababu wao wenyewe pia wako katika
Wewe usinipuuzie bwana.
Tatizo lako
miongoni mwa kumsupport SAYG, tumekubaliana lazima iwe surprise.
Subiri. Usiniache hapa. Unaweza kunirudia.
Katika surprise niliyoisema ya wasanii wengi wanaotokea Dar, lazima niende na Paula.
Naogopa.
mara nyingi kwa kwenye
Paula yule naenda naye kwa sababu Rayvanny ni mtu ambaye amesema kwamba ndugu yangu, sisi lazima tukusupport.
Tafadhali. Simu yangu bado haionekani na sina pesa yote iliyobakia.
Kwenye kukusupport mimi siwezi kuja kuimba kwa sababu kule hamna ukumbi ambao mimi naweza nikaimba pale na watu wakatosha.
Tafadhali nisaidie tu.
Kwa hiyo mimi nakupa Paula, unaenda na Paula fresh.
unaniomba nikusaidie mpaka kuniita mwizi.
Paula ataenda tawakilisha.
Wewe una ajabu.
Tunajua, na akasema kwamba kule kuna wadada.
Jamani,
Kuna wadada wazuri tu. Lakini Paula anaenda kuwaonyesha wadada wa kule nao pia kwamba mdada wa kike inatakiwa akae vipi.
kulipa ni kutoka kwenye duka la baba. Inabidi tunisaidie.
Umeelewa? Inatakiwa akae vipi katika maisha yake. Sababu maisha au kutafuta ni kila kona, ni njia yoyote madam umeitumia katika njia zilizo salama.
Madamu unaweza kunilipa, unataka msaada wangu au unataka
Kwa hiyo Paula ni surprise. Nimeamua tu kusema hivi na kukupa mwanga huo kwa sababu unaona kama maswali yako na kaa pale pale.
please? Unafanya hiana na mashaka hauishi hata kwa kuangalia ukurasa.
Mimi nilikuwa nishasema siwezi kusema kama ataenda na nani na nani na nani na nani ya.
Umekuwa ukinifuata siku nzima, siwezi kupata tabia nzuri na wewe ukiwepo.
Je, inaonekana unamkubali sana Ibra, kuna interview nyingi umekuwa mkimzungumzia Vipi? Unavutiwa na jinsi anavyoimba au
Subiri kidogo. Ulikimbia nyumbani na kadi za sehemu zote ukaziachia huko.
Ibra anaimba na katika ile Konde Gang ile.
Unatakiwa uvae pambo shingoni linalosema nipokeni na pesa hapa.
Yaani ukimtoa Ibra wengine wote wanaweza wakawa, nafikiria ikapungua ubora.
Utaenda kunisaidia au la?
hata Harmonize?
Wewe nielewe tunachosema kwamba Ibra anaimba. Ibra anaimba na kama anaimba ni mtu muhimu sana katika Konde Gang pale.
Unaona sasa Kase, nilikwambia Juhudi yuko upande wetu. Ndo huyu sasa. Sijawahi kukukatisha tamaa, sijawahi kukata tamaa kwamba hii siku itafika.
Sema ni mtu ambaye anategemea kwamba kila kitu wafanye watu. Right, ingekuwa kwamba yuko kama mimi, kila kitu anafanya yeye mwenyewe, angekuwa yuko mbali zaidi kuliko pale.
Nina wasiwasi kidogo usije mapema mtoto wangu. Lakini muda huu sasa hatujawahi kuiona kurudi kwenye maisha yetu ya zamani tena.
Tumeona Harmonize ametoa nyimbo yake Teacher Konde. Imekuwa nyimbo watu wengi imewaboa sana, amesema nyimbo sio nzuri, anarudia material beats zinakuwa zinafanana katika nyimbo zake tatu zilizopita.
Kwa nini? Ulikuwa ujisikii hivyo kabla?
Uwezi, yeye kafundishwa na Diamond.
Sitaki kuacha unichezee tena. Nilikuwa nakosea au pamoja na mimi zamani.
Ukisema hivyo sasa na maana tunahama kwenye madamu. Yule kafundishwa na Diamond, hawezi kuwa mwalimu wa Diamond.
Ni wewe pekee ndiye ambaye katili uhalifu. Pia kufanya
Sema anaweza kafanya vitu ambavyo Diamond anaweza kaona kwamba huyu mbona kataka kunizidi mimi mwalimu wake, lakini hawezi kuwa mwalimu wa Diamond.
Vipi Alvin? Unaona Hiki ni nini? Ni kitabu chako cha kila ulichomfanyia kazi?
Diamond ni Diamond.
Hebu angalia mashtaka yako kwa moto wenyewe.
Diamond ni Diamond.
Vipi kama hujaweza kuangalia kwenye kile sanduku?
Na ndio maana Diamond anawachezesha wasanii wote wa Bongo.
Wewe kama una maneno unaweza kama vipi?
Diamond anawachezesha yeye, akiwapeleka hivi wanaenda, akiwarudisha hivi wanaenda.
Nilikwambia nitakufanya ulipie, si ndio? Na nitahakikisha kwamba unalipia wote uliofanya.
Angalia, amekuja akatengeneza akafanya mapiano hayo.
Nionyeshe Maga yuko wapi?
Yameenda yameenda, Harmonize alifanya, lakini hayaenda kuwa kwenye level ya juu kama alivyokuja kufanya Diamond.
Unaogopa kwamba nitamuumiza binti yako kama ambavyo wewe ulimuumiza mimi.
Amefanya Diamond, kila mtu ni mapiano mapiano mapiano.
Nakuomba ukijaribu kuweka kile kidole kuniumiza mwanangu, nakwambia nitakuua.
Hata sisi mapiano yetu yaliyokuwa tumefanya kitambo hayajasikika, yamekuja kuibuka, yanaonekana ni konki, yanaonekana ni mangoma makali na nini, baada ya kuwa Diamond amefanya vile.
Nitakuua. Sifanyii Maga hapa, yuko wapi Maga? Nirudishie mtoto wangu, nirudishie binti yangu. Niache nimshike kwa hili.
Umeelewa vizuri?
Sitaacha mpaka nitakapopata ushahidi wa kutosha kutoka kwako.
Kwa hiyo unakuja kuangalia kwamba amerudi Diamond, amerudi kule alikokuwa.
Oh, kwa hiyo hatimaye unakubali wewe kweli umehusika.
Nitaachaje?
Unawezaje? Unawezaje kumuingiza Maga kwenye hili?
Umeelewa? Amerudi kule alikokuwa. Umesikia hii ngoma ametoa sasa hivi?
Hivi nimesema vipi Damian?
Hii nyingine.
Kasi twende.
Umesikia hii? Sasa ngoja uone sasa wasanii sasa wa Bongo Flava, wasanii wa kibongo bongo, ngoja uone.
Huko mtoto wangu kuniambia binti yangu yuko wapi? Na nani anatuzuia?
Wote wanarudi kule kule, mapiano hakuna, kwaito hakuna, nini hakuna.
Haya basi jaribu. Sikiliza nakuomba.
Wanarudi kule kule.
Haya
Nachokwambia kwamba
Wala makolokolo.
vipi kama ukienda kutafuta Maga?
nakwambia hivi.
Sikiliza mama yako sasa hivi, sawa?
Mimi nachokwambia ni kwamba Diamond anawachezesha wasanii wote wa Bongo Flava, wote anawachezesha, anawapeleka hivi, anawarudisha hivi.
Unamshukuru Mungu sio Daniela. Kwani hawezi kuingiza Maga
Kwa hiyo lazima ndio hivyo.
lakini kama kuna mtu anaweza kufanya hivyo kwa mtoto ni wewe.
Okay, to stick point katika show yako, eh. Kiingilio vimekuwa na bei gani na bei gani? Kwa VIP, kawaida?
Na unajua kule mimi naenda nyumbani.
Hiyo sio
Kule naenda nyumbani. Kiingilio walikuwa wanapanga kutokana na timu nayoenda nayo, walikuwa wanapanga iwe 30,000 kiingilio.
Sawa.
Iwe 30,000 kama upo getini. Kulipa kwa tiketi huko mitaani walikuwa wanapanga iwe 10,000.
Hey, subiri. Subiri hapa, sawa?
Lakini mimi naenda nyumbani, yani mimi ni sawa na kwenda niende nyumbani nifanye show free,
Kwa nini? Tena.
Ndio.
nifanye show bure, kwa sababu wale wamenilea, wale wamenisupport, wale wamenisukuma, mashabiki wote, watu wote wa Kibondo wamenisukuma, wamenisupport na wamenilea.
Nitachelewa.
Kwa hiyo ni sawa na kusema kwamba ilitakuwa niende nifanye show bure.
Unaenda wapi?
Nikawaambia kwamba wakasema wafanye kiingilio 5,000.
Hapana. Rafiki yangu ana njaa, naenda kumnunulia chakula.
Nafikiri unaona kuna posti zingine zina 5,000 na zingine zina 3,000. Nikasema hapana, basi kama hamtaki kufanya free kabisa, kufanya bure, fanyeni hata 3,000. Nyi fanyeni 3,000. Mashabiki zangu, watu wangu, ndugu zangu wote waje waone na wapelekea wasanii wa aina gani na waone naenda kufanya nini, kwa sababu nimekwambia kwamba mimi show zangu sasa hivi ni show ambazo ni tofauti sana na show zile ambazo wamezoea kuziona, kwa sababu mtu unaimba live, umeelewa?
Lakini nadhani iwapo kama mimi hakumruhusi Rumi, mwambie ni vipi Rumi, mwambie sina dhulma, chochote kinachogharamia kisa hii, na umwambie nitamsubiri hapa. Samahani kwa usumbufu. Asante afande.
Unaimba live, unacheza, una watu nyuma, una watu mbele, una makameramani, unawapiga picha. Sasa hiyo sio show ya kitoto. Sio kama mnanielewa vizuri.
Umeshajua Maga yuko wapi?
Sio show ya kitoto. Kwa hiyo naenda kufanya mapinduzi makubwa na kuwaonyesha na kuwashauri wasanii walioko kule.
Hapana, hakuwa mkahawa wake na sikupata chochote kutoka kwa Rumini, lakini nina uhakika anahusika na hili.
Na mimi nawaambia wajipange sana, kwa sababu kabla ya show tutakuwa na kikao.
Nina uhakika alimchukua Maga ili kulipiza kisasi.
Tutakuwa na kikao ambacho
Tuwapigie simu polisi.
Huyo
tutazungumza mengi sana na tuna watanielewa. Kwa sababu mimi huku nilikuja kuiba madini ya wasanii wengine
Kama umesema kweli
Kweli?
naweka kwenye kichwa changu, afu nawapelekea wasanii waliobaki nyumbani, ili na wao wajue kwamba muziki una njia zipi, una shida gani, una ugumu gani, una urahisi gani, hivyo.
Ndio. Lakini kama ukishakaa polisi, hakuna kulaumiwa ila wewe. Maga amehusika na mauaji ya mtoto wake. Na nakwambia omba tu binti yetu.
Mashabiki zako wanaweza kukupata kwa kutumia jina gani? Instagram, Facebook na YouTube.
Akule nilishawaambia kwamba watumie SAYG Jewe, SAYG Jewe.
Hiyo ni wapi? Facebook au Instagram?
Facebook SAYG TZ, Instagram SAYG underscore chini TZ, YouTube ni SAYG Jewe.
YouTube. Jewe ina maana gani?
Jewe.
Sio Kizulu hicho.
Oh. Jewe wanajua, acha nisiwaambie wao, wanajua wao wenyewe watatafasiri kwenye comment hapo. Utaona. Yaani wao utaona kwenye comment hapo watatafasiri jewe maana yake ni nini.
Okay, asante kwa time yako.
Nashukuru na wewe kwa kuibuka huko.
12 minutes and 4 minutes.